Si mambo kwamba yasomwa hayapo, ni mambo yasomwa yapo. Mafahamu huyu bwana kayaona wapi? Arusha. Mafahamu sio kwamba sisi tumeyaona wapi? Kwetu Kenya kule, pande za wapi? Pande za Amu. Mafahamu mashifta tukaita mashifta wakika. Hivi ni vitu viko, mafahamu, tangu zamani. Wazi. Na asili hii ilipatikana tangu wakati wa Mtume Muhammad. Ulipokuja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuja watu kabila fulani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka nje ya Madina, wakajaribu mfahamu kusilimu, wakaingia ndani ya Madina wakasilimu. Baada ya kusilimu wakajidai anga la Madina haliwafai. Wafahamu lina, unajua wakati mwingine anga la pale halikufai kweli, wakati mwingine kulingana na wewe sivyo ulivyo na anga na vile lilivyo. Basi wakamwambia Mtume, sisi basi fahamu, Mtume alipoona ni vile na anga basi tokeni nje, kawapa na ngamia ili wasaidie, wakawapa na mrai mchunga wenye wachungaji kama wenye walioeleza wenye almufasiruna katika sababu ya aya hii. Walipofika nje kule, fahamu, wakamuua ule rai, wakakusanya wale ngamia kutoka nao kwenda nao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposikia ndo akatuma watu sasa nao ndo hawa. Tumefahamiana masala wote, akatuma nao kwenda kuwakamata kule, wakakamatwa wale. Walipokamatwa huku, Mtume akaja akatia adabu, lakini adabu aliyotia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatoboa macho kabisa, fahamu, hawaoni kabisa, ndio aliwatia adabu. Ndio ikashuka aya hii, sivyo hiyo, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu, wafahamu, wale ambao kwamba wapiganao vita waja wa Mungu, wamekaa na uhuru wao na imani yao na utulivu wao na maisha yao, wakaja watu kutaka kuwashambulia, wafahamu, na sisi lazima tuwashambulie kwa sababu wao wamekuja kuondosha amani, wafahamu, na hakuna kitu kikubwa kama amani, hakuna kitu kikubwa kama amani. Hata leo katika ulama al-Azhar katika ile makasidi sharia wametia na hii ya sita. Nilipokea kwa mufti akizungumza siku ile ya labda Makeleni Abu, katika kuzungumza kaeleza kwamba nini makasidi, kwanza nieleze makasidi sharia ni nini. Makasidi sharia, makusudia sharia ni nini? Wafahamu ya lengo la sharia, wafahamu imekuja na mambo matano sharia, makusudia yake. Ya kwanza ni hifdhu dini, lazima tuhifadhi dini, ndio makasida yake alislam. Maksudi ya Uislamu ni kuhifadhi dini yao, tuhifadhi, lazima tuipiganie dini yetu. Wajahidu fillahi haqa jihadi, isingiliwe dini yetu, isiharibiwe dini yetu, tuhifadhi. Sio sisi kushambulia. Uislamu haushambulii, Uislamu unafanya difaa. Kiswahili nini? Kuilinda. Kazi yetu sisi kujilinda, si letu muhajama au hujma, mafahamu wazi, kufanya kushambulia si Uislamu. Uislamu hautaki kushambulia. Uislamu uko katika difaa. Ni lazima Waislamu wahifadhi au hifadhi dini yao kwa yoyote atakapoharibu wasimame kuitetea dini yao. Ya kwanza. Ya pili ni hifdhu nafsi, hiyo mafahamu, kuhifadhi nafsi. Lazima tuhifadhi nafsi zetu, kila mmoja apate uhai, na atakapoingilia ile nafsi, kutaka kuiharibu ile nafsi, lazima tusimame tuitetee ile nafsi ipate uhai.
Mswalie Mtume Muhammad.
Hiyo ndio makasidi ash-sharia. Wafahamu, kila mmoja ana haki ya uhai, ana haki ya kuishi, wafahamu, kuendelea na maisha. Fani'tada nafsi, basi lazima nayo ifanyiwe hiyo. Tumefahamiana vizuri. Ya tatu, hifdhul aradh, kuhifadhi cheo cha mtu. Umefahamu, ni maana tusitupiane, tusifahamu kudharauliana, wallahi, tusi kutoleana matusi.
Si wenye kutoleana aibu, si kila mmoja tumpe cheo chake. Ndio Uislamu. Anzilu nasa manazilahum, tuwekeni watu katika daraja zao, tuheshimiane. Swala Mtume Muhammad, tuheshimiane, ndio Uislamu. Makasidi sharia, kuheshimiana watu. Nafikiri tumefahamiana. Ya tatu ya ndio al-aql, akili. Lazima tuhifadhi akili zetu. Uislamu umekuja kuihifadhi akili. Ukiharibu akili yako Uislamu utakubali kwa kusudi. Ndio kaniona ni haramu kuna tembo, sisi tuna tembo, ni haramu kunywa, umefahamu? Ni haramu kulewa mma. Kule kwetu sema mma. Kapiga mma huyo, umefahamu? Kile kitu ambacho kama kitaharibu, kila kitu kitaharibu akili yako. Umeona Uislamu, sababu akili yako imekupa wewe ni mwanadamu, hifadhi akili yako bwana. Umefahamu? Leo ukitaka kuiharibu hatukubali uiharibu akili yako. Swali Mtume. Kwa hivyo ni umeona makasidi sharia ya Kiislamu, uhafidhi akili yako. Kwa hivyo hufai kuvuta bangi, hufai kulewa, umefahamu? Hufai kupanda miti zenye kudhuru, mfahamu? Kila kitu zenye kudhuru, hata wali ukikudhuru ni haramu. Swali Mtume, si wali ule ni halali, lakini ikiwa unakula wali unakudhuru kimwili, kiafya, kweli kweli, ni kweli inakudhuru kikweli, kimadhara, hakuwafai kula wewe, unafahamu? Hifdhu nafsi hiyo, kuhifadhi nafsi. Tumefahamiana vizuri, na kuhifadhi na akili, tumefahamiana nasab, pia makasidi sharia, makusudia na sharia, malengo ya sharia, kuhifadhi nasaba yako. Tumefahamiana vizuri eh? Lazima uhifadhi nasaba yako. Vipi nasaba yako? Vipi uoe? Ihifadhike nasaba yako, usiende ovyo ovyo na uzinifu. Tumefahamiana vizuri, ndio utaona Uislamu mfahamu, mtoto wa uzinifu haumkubali. Umefahamu? Haumkubali kabisa. Leo utaona mtu haya amekupata mtu kwambia kuna dua fulani, ukishamsomea dua fulani basi alishakuwa halali yako. Sisi mashehe na hao sijui wametoka wapi, mafahamiana wazi. Ule mmoja alizini na mwanamke, kaja nyumbani kwangu, mafahamu, kanaambia nimekwenda kwa shekhe, nimezini na mwanamke, mwanamke kashika mimba, halafu mwanamke yule mimi nikamuoa, ikawa ni ndani. Nilipokwenda kwa shekhe nikamuuliza, nikamwambia vile vile kwamba mimi nimetembea na mwanamke, lakini kwa bahati kashika mimba, sasa nimemuoa, huyu kijana atakuwa vipi? Akaambia oh, hakuna kitu, yale manii yako ni halali sasa yamsafisha ule kijana. Sijui umenielewa lugha yangu. Shehe huyo, shehe na hayo imejia kwangu mimi kunishtaki zamani, miaka nyuma, mafahamu. Nimekwenda kwa shehe na huku lugha huku shehe wenyewe hajui shekhe huku shehe, umekwenda kwa shehe, mafahamu, kueleza kwamba mimi nimezini na mwanamke na akakamata mimba, alafu mimi nikamuoa ule mwanamke. Wazi vipi? Akamwambia unastarehe naye? Akamwambia nastarehe. Akamwambia basi yale manii yako yakiingia yasafisha ile, msafisha ule mtoto tu safisha tu, safisha tu, hata akitoka atakuwa ni mwana halali tu safi. Fatwa hizo swala Mtume Muhammad. Hizo ni fatwa hizo, tumefahamiana. Na mashekhe wapo, mashekhe kama hao wapo, shehe na wapo, washehe wa kienyeji, mafahamiana wapo. Ni kama ile masala ya mwanamke kazaa kakaa siku 40 au 60, sasa anataka kuogwa, huitwa shekhe, huitwa nani? Shehe, aende amtahirishe ule mwanamke. Nafikiri yapo mpaka leo haya yapo. Aita shehe aende amkogeshe ule, amtie tahara yule mwanamke amesomaliza nifasi yake, amogeshe. Anaingia choni mwanamke kwa kanga moja, mswale Mtume, na shehe naye anaingia choni, anafunga na mlango, mfahamu, ana saa nzima anakogesha tu mswale Mtume.
Kodi na akitoka huko mchele kilo ngapi sijui na kuku na shilingi 20,000. Shekhe anapewa huku wakala na huku kala, wote wakala. Sallu ala Muhammad. Tumefahamiana vizuri. Basi inma jazau alladhina yuharibuna Allah, kumuua mtu kwa mambo mangapi? Matatu. La kwanza alkufru baada al-iman, mafahamu ni mtu alikuwa Muislamu karitadi, huko lazima kwanza baada istitaba, baada ya kutakiwa toba, mafahamu baada istitaba, baada ya kutakiwa toba ni lazima, mafahamiana wazi. Akirejea falaka almurad, hakurejea basi atauawa, mafahamu wazi. Na akiwa na mke si wake tena, msali Mtume hakurejea. Wa pili ni nani? Azani muhsan, huyu pia naye atauawa, anauawa kwa mawe. Zani muhsan yupi? Mzinifu ambao kama amehifadhika. Ni yupi? Ni yule ambao kama tahta ziwaji, sio mfahamu, una mke, mfahamu, uko ndani ya nikaha. Kwa hivyo hapa mfahamu, wazima huyu atapigwa mawe, hakuna bahati, piga mawe aondoke kabisa. Kwanza ameingia haki ya Mungu na haki ya binadamu, ana haki mbili hapa, ukorofi zaidi. Ya tatu ni ipi? Ni hiyo kuwa udwana au fasada fil ardi, au fasada fil ardi. Nafikiri tumefahamiana vizuri eh? Tumetoka katika mada tumekwenda huku tunarudi kwetu, tumefahamiana. Basi hawa wakifanya jambo kama hili, ayukatalu, mfahamu, wakiua, mfahamu, ayukatalu, nawe wauawe, wakiua nao wauawe, au yusallabu, mfahamu, wazi, au kutungikwa, kusulubiwa, wakiwa baada ya kuua wachukua na mali, sio kachukua na mali wale waliua tu basi naye kauawa. Huyu aliua na akachukua na mali. Ona sheria ya Kiislamu hiyo, wafahamu lazima naye au auawe, fahamu na usallabu, mfahamu. Imamu na Shafi akasema atatungikwa siku tatu baada ya kuuawa, mfahamu, tungikwa ili kama ni kitisho kwa watu wakione kile, mfahamu. Kumtia jela mtu kesho atafanya lile lile bwana, mfahamu yana vizuri, mfahamu, tishia atishike, mfahamu, tishia atishike. Jela sikutishia, jela kwenda kula bure, mfahamu, umempeleka kule kwenda kula bure na afanye kazi. Tumefahamiana vizuri, wazi. Na wengine akasema la, mfahamu, wazi, atatungikwa ni hai kisha ndio atauawa baada ya siku tatu. Tumefahamiana vizuri. Au yuqta'u at-tariq, wengine au tuqatta'u aydihim wa arjuluhum min khilafi, mfahamu, au nini, watakatwa mikono yao tena nini, min khilafi, au arjuluhum, na miguu yao kinyume kinyume, mfahamu, wazi, mkono wa kulia kwa guu la kushoto na mkono wa kushoto kwa guu la kulia, mfahamiana, wazi. Hayo ni mabida, sio? Tumefahamiana vizuri. Min khilafi, mfahamiana, wakifanya nini hao? Mfahamu, waki nini, ukiwa nini, nimesahau, au yunfau fil ardi au tuqata'u, au takatwa mikono yao na miguu yao wakiwa wameyafanya yote hayo, katweni kabisa na kuuawa kabisa. Niangalie vizuri, umefahamu? Aliua mbali ule aliua peke yake anauawa, ule aliua katishia, unafahamu?
Na mali, huwa akachukua mali ule ndio atatungikwa. Alitishia, mfahamu, alitishia bila kuwa kwamba wala kutoa mali wala kuchukua mali, mfahamu sio, mfahamu hawa wata nini, yunfa kutishia pia ifai. Kwa misahau hapo, amenikumbusha ustadhi. Tumefahamiana kwa faida. Hata katika ile swala lazima wa mbele waje watu wanajua ile swala, mfahamu, wasimame basi hapa kwa watu wasiojua swala. Sijui umeelewa vizuri au hujanielewa vizuri. Ndio maana katika fiqh kwambia nataka wasimame mbele ya sio yoyote aje hapa. Wazi hapa sasa karibu ya imamu walikuwa watu wakawa watatu wanne ni alamu fiqha, mafahamu. Imamu aweza huku mara muhadhara imetoka, sasa atafanya nini? Mafahamiana imamu mwenyewe kwanza lazima awe anajua, kisha na maamuma wao wake pale waweze kujua swala ya imamu ikitanguka, sasa tafanya vipi na nifanya vipi. Tumefahamiana vizuri, lazima imamu awe ni faqihi, mafahamu. Imamu awe ni faqihi, sio ule aliyojua arkanu islami kasema arkanu salat kasema khamsa, swali mtume, mafahamu. Na ni imamu fil masjidi, ni imamu hii ni wake, hiyo ni wake, imepata ndio habari haswa ni wake hii ni imamu. Kwa sababu nini? Ana sauti nzuri, najua qiraa, mafahamu, na zile qiraa anasoma uzuri, ndiye amekuwa ndio imamu. Tumefahamiana, ingawa taka aqra'uhum wa afqahuhum na nini, lakini na fiqh ni kubwa zaidi. Tumefahamiana vizuri, wazi. Amekumbusha hapa, mafahamu. Au yunfau au tuqtau arjuluhum aydihim wa arjuluhum, mafahamu, au kukatwa mikono yao kinyume nyume, wale walitishia, mfahamu, hawakuua wala hawakuchukua mali, wakatishia. Au yunfau min al-ardhi, mfahamu, au ukatolewa katika nini ardhi, wakakimbizwa, mafahamu. Wazi, tumefahamiana vizuri, wakatolewa, mfahamu. Wale ambao kwamba nani wao watushia tu vitisho vikali, mafahamu, vitisho vikali vikali, mafahamu. Au na pia watatolewa katika ardhi. Na hii ni au wengine wamesema litanwii wa tartibi, mafahamu, lakini wengine wakasema la, ni vile vile litakhyiri, mafahamu, ala imami, ni khiari kwa ule mkubwa, atafanya nini yeye ndo atajua. Imam Malik amesema hivyo, ala takhyiri, mafahamu. Hawa wamesema ala tanwii wa taratibi, kwa mpangilio, mfahamu, akifanya hivi na hivi atakuwa hivi, adhabu yake ni hivi, au akifanya hivi na hivi adhabu yake ni hivi, kama tulivyoelezwa hapa. Mfahamu, akiua manake nini? Atauawa. Tumefahamiana? Au kaua kachukua na mali, sio? Mfahamu, au anasulubiwa, au akatishia. Tumefahamiana vizuri, wazi. Ndio kutishia ndio kudhuru bila au kumchapa mtu, kuwapiga watu, tumefahamiana, au mfahamu kuwabeba watu kwenda nao, umetishia hapo, mfahamu, akachukua shati wengine kachukua watu sasa, mfahamu, basi wale au yunfau fil ardh, mfahamiana, au kutolewa kwenye ardhi, mafahamu, akapelekwa katika ardhi nyingine. Abi Hanifa akasema la, huyu atafungwa pale pale, aweke jela mtu. Ndio hiyo mfano, mafahamu, wazi, ndio hiyo mfano kutolewa, amtie kule kule akabidhi, sababu kule akienda pengine anaweza kufanya mangine kule, ikiwa kwenda dola haikuwa nini, kwa hiyo afungwe huyu, mafahamu. Tayib, sasa ala khiyari alhakim, ni khiyari ya yule hakim. Tumefahamiana, lahum fi dunya khizyun, ndio wanao katika ulimwengu khizyun, hizaya, hawa watu wafanyao hivyo, kuhofisha nini? Uhai wa mtu. Tumefahamiana, khizyun, wana hizaya, udhalilifu. Udhalilifu wenyewe ni huu wa kuuawa, mfahamu, wazi, wa kukatwa mguu na mkono, kutolewa katika ardhi, ndio udhalilifu watakaopata. Walahum fil akhirati, na wao akhira, mfahamu, inangojea. Adhabu ya kwanza ni udhalilifu na fedheha. Adhabu ya pili fil akhirati, na kwa wao katika akhira adhabun adhim, Sana mfano, illa alladhina tabu, ila wale ambao kwamba walirejea wakatubia, lakini min qabli an taqdiru alayhim. Mfahamu, min qabli, mbona imekuja min qabli, min imefanya kazi hapo na qabli imefanya kazi. Min qabli an taqdiru, hii an wa ma dahu fi tawil masdari ni mudhafu qabli. Mfahamu wazi, an unaawiliwa hizo an wa ma ba'dahu fi tawil masdari mudhafu ilayhi, ya min qabli ndio ikakasirishwa hapo min qabli, pana takdiri hapo. Tumefahamiana vizuri, kabla ya kuwaweza kuwakamata, ndio maana yake kabla an takdiru alaihim bilqabdi, kuna kitu hapo umefahamu, kabla an takdiru alaihim bilqabdi, wafahamu, kabla an takdiru alaihim, kabla hujawaweza, takdiru kuwaweza, alaihim kuwaweza hao walifanya jambo hilo, ufahamu, kuwakamata wakarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakatubu na ile maasi waliofanya, ufahamu. Hata hadha al-iqtiran tabata bihi man yaqta tariq wa maasi fil ardi illa tabu ila Allah wa tabu min qabli an yatamakkana minhum al-adu wa yaqdiru ala uqubatihi fa anna tawbatahu hinaidhin wa fi quwwati wa man'ati al-jariyah bi an takuna khalisan lillah. Lakini haki ya binadamu haipotei huko, haki ya binadamu haitopotea kwa kule kuua, na utauawa shekhe. Maana kule kutubia kama hakufanywa ni kitisho tu, wamefanya ni kitisho basi, mfahamu, watakutubia kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa hali makini kuua lazima nao wauawe, mtu kafe nao, ufahamu. Tumefahamiana vizuri. Fa'lamu, jueni basi, mafahamu, anna Allah, hakika Mwenyezi Mungu ni ghafuru rahim. Ukitubia uko tayari, ni ghafuru, ni mwenye kusamehe, rahimu, mwenye huruma. Hakuna mwenye huruma au ruhma kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usijali wewe kwa kufanya dhambi lako, rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haki ya kutubia, na Mwenyezi Mungu atakusamehe, na Mwenyezi Mungu ni rahim, atakurehemu insha Allah Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi